Somo la leo ni wenye kuokoa. Somo geni sana, jipya sana kwako. Wenye kuokoa, deliverers. Haya, aliona huyu mtu anaitwa Obadia, akaona miaka mbele, miaka mingi mbele, watokea watu ambao hawatasubiri kuokolewa wala hawatakuwa wanaotarajia kuokolewa, kufunguliwa, kutolewa kwenye mazingira fulani kama walivyokuwa wana wa Israeli. Walikuwa wakifika mahali wanataka wokovu kwa kulia, kwa kunung'unika na kwa kulalamika. Mungu aliona mbele ya kwamba kuna aina ya watu watakuja ambao naamini watu hao ni mimi na wewe. Watakuja kwenye siku za mwisho. Hawatakuwa ni watu ambao wanasubiri kuokolewa kwenye mambo fulani. Hawatakuwa ni watu ambao wanasubiri maombi ya mtumishi wa Mungu. Hawatakuwa ni watu wanaosubiri waombewe waanguke chini. Hawatakuwa ni watu ambao wanasubiri msaada. Aliona Obadia watakuja watu duniani ambao wao wenyewe wanaitwa wenye kuokoa, deliverers, deliverers, waokozi, wenye kuokoa. Unisikie kwa sikio la kuelewa, wenye kuokoa ambao watakuwa ni mihimili ya wengine kusimama, watakuwa ni milango wengine kutoka, watakuwa ni mpenyo wengine kupita, watakuwa ni furaha katikati ya huzuni, watakuwa majibu katikati ya sintofahamu. Obadia akawaona kwenye siku za mwisho watatokea mahali fulani. Hawatatokea kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawatatokea Marekani kwenye taifa kubwa, hawatatokea Russia, hawatatokea China mahali ambapo pana silaha kubwa na silaha nzito. Nisikie kwa makini. Hawatatokea kwenye mifumo ya kiserikali wala hawatatokea kwenye familia zenye nguvu hawatatokea kwenye familia za mababa ambao ni mawaziri na wabunge. Kuna mahali watatokea, wanaitwa wenye kuokoa. Oh my good God, wenye kuokoa. Yesu nachompenda, hakuja duniani kama veteran, hakuja duniani kama Sterling. Alikuja duniani kutengenezea njia ya kuwa watu wa aina yake. Alikuja duniani kutengenezea namna ya kuweza kufanya yale ambayo aliweza kuyafanya. Alikuja duniani kutengenezea njia ya kuwa watu wa namna yake. Ndio maana anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12, yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya. Maana yake nini? Kila mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara pili kwa damu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, Yesu alisema yote atakayeniamini, atakayeamini ya kwamba nilimwaga damu msalabani kwa ajili yake, atakayepokea kazi ya msalaba na akaokoka. Yesu alisema hivi, kazi ambazo mimi nilizifanya, kazi ambazo mimi nilizifanya. Yeyote amwaminie, hajasema huduma tano, hajasema ni wachungaji, hajasema ni walimu, hajasema ni wainjilisti, alisema yeye aniaminie. Maana yote ambaye ni mshirika wa kanisa la mahali fulani atakayeelewa hii, yeye aniaminie. Hajasema mtu wa Mungu, no, yeye aniaminie, kazi nizifanyazo. Naamini Yesu alifanya kazi ya kwanza ndio kufufua wafu, kazi ya pili kufungua waliofungwa, kazi ya tatu kuponya wagonjwa, kazi ya nne kubadilisha mazingira fulani alifanya, kutuliza dhoruba alifanya Bwana Yesu, kutuliza mawimbi ya maisha alifanya, kutuliza hatari alifanya, kugeuza huzuni kwa furaha. Aligeuza huzuni ya mama mjane ambaye mwanaye alikuwa anaenda kuzikwa, akasimamisha msafara watu waliokuwa wanakwenda kumzika mtoto, akasimamisha na akamwambia mama jipe moyo, akamfufua mtoto. Alivyoenda kwa Lazaro akakuta msiba ni mzito, akafanyika furaha katikati ya ule msiba. My good God. Yule akida alivyoambiwa kwamba usimsumbue mwalimu, maana ameshakufa tayari. Yesu alisema usiwajali, amini tu, kwa sababu itakuwa kama ulivyoamini. Akabadilisha hayo mazingira. Tunakubali ya kwamba mtangulizi wetu, kuhani mkuu wa makuhani, Kwa sababu kila aliyezaliwa mara pili alifanywa kuwa kuhani. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 10. Kuhani wa makuhani ambaye ni Yesu. Kuhani wa makuhani ambaye ni Yesu. Kuhani wa makuhani ambaye ni Yesu. Aligeuza haya mazingira. Aha. Hey. My good God. Alafu akasema yote aniaminie mimi. Yaani hakuna mtu hapa kanisani asiyemwamini Yesu. Kwa maana yake kila mtu anaingia kwenye wajibu, anaingia kwa hilo box. Kila mtu anaingia hapo. Kila mtu anaiko kigezo kwa sababu namwamini Yesu. Kazi nizifanyazo mimi, kazi ambazo niliwahi kuzifanya duniani, yeye naye atazifanya. Oh my good God. Yeye naye atazifanya. Alafu kubwa kuliko zile ambazo niliwahi kuzifanya naye atafanya. Na akatoa sababu ya msingi kwa nini anasema hivyo. Ni kwa sababu mimi naenda kwa Baba, sitakuwepo duniani, ila wao watakuwepo duniani. Akaomba haya maombi, akasema Mungu ulinitukuza mimi wakati nikiwa duniani. Tazama nawaacha hawa, nawaacha katikati ya aibu, nawaacha katikati ya fedhea, nawaacha katikati ya sintofahamu. Siombi wachukue wapeleke mbinguni, siombi waje mbinguni, kwa sababu wakija mbinguni ile kazi ambayo ulinipeleka duniani nianze haitakamilika. Siombi waende mbinguni, ila naomba hivi, utukufu ule ambao ulinipa mimi Yesu nikiwa duniani, utukufu huo ni upi? Ni kufanya kazi za Baba. Utukufu ule naomba uwape wao, ili wawe moja kama mimi na wewe Baba tulivyo moja. Maana yake waweze kufanya yale ambayo Baba alikuwa anayafanya na mimi nikayafanya, na wao wayafanye pia. Dhana hii inaelekea kuisha. Dhana ya mtu kuombewa akafunguliwa inaelekea kuisha. Itaisha tu, kwa sababu inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Hii dhana ya kwenda si kuombewa kuanguka na jisikia kuna mapepo inaisha muda si mrefu. Inakuja hatua ya kanisa ambayo kila mtu ataingia kanisani akiwa mzima, hana haja ya kufunguliwa. Ataingia akiwa hana haja ya kutolewa mapepo. Ataingia akiwa sio mgonjwa, ameshughulika na ugonjwa ameumaliza. Hiyo ndo hatua ya kanisa inayokuja. Jiandaa na hiyo hatua. Inakuja hatua ambayo mashemasi kule mlangoni watamwangalia mtu, atamwambia kwamba mbona kama unachechemea, unajisikiaje? Nasikia maumivu. Shemasi atamwekea mkono akiwa mlangoni, ataingia baadaye ndani akiwa hana maumivu. Tunaingia kwenye majira kwa jina la Yesu, kwa sababu kazi ambazo Yesu alizifanya mimi na wewe tazifanya, mimi na wewe tazifanya. Sikiliza vizuri. Yaani itakuwa hivi, sio kwamba mimi tu peke yangu ndio one man show naombea watu wanafunguliwa. Itakuwa tu kama kocha. Nini? Nitakuwa naambia tu pale ungekata tu kidogo hivi, lakini wewe uko uwanjani. Yanakuja majira ambayo, nisikilize, I don't entertain you. I don't. Usinielewe hivyo. Sema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Alafu mahali hapa nitapajaza utukufu, asema Bwana. Yaani anasema hivi, kanisa la mwisho litakuwa na utukufu mkubwa kuliko kanisa la kule jangwani. Kanisa la jangwani lilikuwa ni nipe nipe, hakuna maji, hey, tunaomba nyama. Kanisa la mwisho litajitengenezea miujiza lenyewe, litageuza mazingira lenyewe, halitakuwa na mtu wa kumlalamikia, litageuza mazingira lenyewe. Na kuona huyo mtu kwa jina la Yesu, na kuona huyo mtu kwa jina la Yesu. Tunaingia kwenye majira ambayo mshirika mmoja akienda mtaa fulani, kama kuna wachawi wanahama huo mtaa. Tuzungumzie tabia za kulogwa. Tunasema umeingia mahali na moto umeingia kwenye huo mtaa. Unafika mahali kwenye frame fulani, umechukua frame pale, Mungu ameingia kwenye hiyo frame. Tunazungumzia majira ambayo kila mtoto wa Mungu atatembea na utukufu wa Mungu na kuupeleka mahali. Utakuwa mtu mmoja lakini unatembea na utukufu wa mbinguni. Sema amen. Kala mashanda. Tunaenda kwenye nyakati za kanisa ambazo mfanyabiashara wa Kariakoo anaweza kuponya wagonjwa. Naingia kwenye nyakati ambazo nesi hospitalini anaweza kugeuza kanuni za kawaida, akaswitch kwenye supernatural, akaponya mgonjwa, akaja naye Jumapili, alikuwa hawezi kutembea lakini amekuja naye anatembea.
Inakuja kwako kwa jina la Yesu. Mande koba ingradiga sofa. Nazungumzia manesi ambao wanafunga na kuomba. They have power. They have anointing. Wana upako ndani yao. Manesi ambao mtu akimwambia kwamba nakohoa, akampa dawa ya kwanza imegoma. Dawa ya pili imegoma. Dawa ya tatu imemwambia njoo ofisini. Hapa nilikuwa nafanyia kazi dispensary, lakini muda huu nafanya kazi kwa niaba ya ufalme. Sasa ingia hapa chumbani kidogo tuzungumze vizuri. Kaa hapa kwenye kiti, weka mikono yako miwili kifuani, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Naomba niokoe, naomba niokoe, nifungue, naomba nifungue. Wewe pepo, come out. Unajisikiaje sasa hivi? Piga push up, piga push up. Hakikisha manesi wengine hawakuoni. Piga push up. Aha. Wase wakasema kwamba tunafunga flow ya uchumi kwenye dispensary. Wanakuja watu hao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu huyo ni wewe. Nisikilize, mtu huyo ni wewe. Mtu huyo ni wewe. Amesema yeyote aniaminie. Wangapi wanamwamini Yesu mahali hapa? Kama ni yeyote amwaminie na wewe unamwamini, manake kinachosema ni cha kwako. Kinachosema ni cha kwako. Nazungumzia, sizungumzii Wakristo ambao watapata visukari. Nazungumzia Wakristo ambao wakionekana mahali visukari vinakimbia. Sizungumzii Wakristo ambao watakuwa wanaogopa kuambukizwa ukimwi. Nazungumzia Wakristo ambao ukimwi unashiriki mbele yao. Yaani ukimwi ukiona unanywea mbele yao. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. What are you talking about? Aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko aliyeko duniani. Duniani kuna nini? Kuna ukimwi. Duniani kuna nini? Kuna virusi vya kisukari, si ni sawa? Duniani si kuna pressure. Duniani si kuna magonjwa ya ngozi. Kuna kansa duniani. Lakini aliyeko ndani yangu. Sema aliyeko ndani yangu. Sema ni mkuu sana kuliko aliyeko duniani. Nataka watu ambao watatembea na ujasiri huo. Hawatajiona wenyewe. Wanakuwa na maangalia aliyeko ndani yao. Hawatajiona wale waliozaliwa na mzee Amasi. Wanaanza kujiona walivyo ndani. Wanatembea kama watu wa ndani, sio watu wa nje. My God. Hey, mimi nashangilia hizo siku. Siku ambazo hatumsumbui mtumishi wa Mungu. Yeye anakuwa kama kocha tu. Mambo tunayafanya wenyewe. Hiyo ndo neema inayokuja. Hautafundisha, Biblia inasema wala hakuna mfundishaye mwenzake fanya hivi fanya hivi. No, kila mmoja anakimbia vizuri katika njia yake. Yanakuja majira ambayo kila mtu ndani ya kanisa atatumiwa na Mungu. Utatumiwa na Mungu na shetani ataachilia mitaa yetu, ataachilia miji yetu, tutabaki wenyewe kwenye miji. Tutabaki wenyewe. Na nisikilize, nilikuwa nasema siku moja kwenye darasa la foundational class, nikawa nasema kwa ujasiri huu, saa inakuja na saa ipo ambayo humu kama watu wataulizana wao kwa wao, watu wako wapi? Bwana hatuoni bajaji inayotembea wala bodaboda inayotembea. Watambua wako kanisani. Saa inakuja ambayo hapata kuwa na watu mtaani. Wote watakuwa kanisani. Majira hayo yanakuja na yaona na anayashangilia. Kuna watu ndio wenye kuokoa. Iangalie familia yako ikoje. Iangalie familia yako ikoje. Yusufu wa kwanza aliokoa dunia na janga la njaa kwa miaka 7. Hiyo ni Yusufu wa kwanza. He was a deliverer. Yusufu wa kwanza alikuwa ni mwokozi. Ni Yusufu ambaye tunamsoma kitabu cha Mwanzo sura 39 mpaka sura ya 41. Huyu ni Yusufu wa kwanza. Yusufu wa kwanza, nisikie kwa makini. Aliweza kuokoa hivi vitu vitatu. Nisikilize, kaa vizuri afu nisikilize kwa makini. Aliweza moja, kuiokoa familia yake, familia ya mzee Yakobo na njaa. Mbili, aliweza kuiokoa dunia. Na muona mtu mmoja anakuwa mwokozi kwenye familia. Sikiza, tunaanza na level ya familia. Unaanza kwanza kuwa majibu kwenye familia yako. Kabla Yusufu hajawa majibu kwa dunia, alianza kuwa majibu kwa ndugu zake. Na kuona Mungu anakuinua kama majibu kwa ndugu zako. Nisikize kwa makini, inakuwa kwako ni issue ya kuamini tu. Mungu anataka kuinua kama majibu kwenye familia. Kuna mambo yamekaa kwenye familia kwa muda mrefu. Mungu anakuona kama mwenye kuokoa hiyo familia. Kuna mambo yamekaa nyumbani kwako kwa muda mrefu, yamekaa kwenye mlango wa baba yako kwa muda mrefu, hayajakaa sawa sawa. Na mwana mtu mmoja ambaye atabadilisha hayo mazingira.
Nyumbani kwenu wamekuwa wakiabudu sanamu kwa muda mrefu, wamekuwa ni watu wa waganga wa kienyeji. Na mwana mtu mmoja aliyembeba Mungu akigeuza kawaida ya Mungu wa nyumbani kwao. Shada baradegosai. Hey, naomba nirudie. Namwona mtu mmoja ambaye atageuza kawaida ya ibada. Atageuza kawaida ya ibada, ataipindua kawaida ya ibada. Walikuwa ni watu wanaoabudu kwa namna fulani, lakini namuona Mungu wako anaanza kuabudiwa kwa jina la Yesu. Kama Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego aligeuza sanamu ya Nebukadreza, alafu akawa in command. Nebukadreza akasema hivi, basi hakuna Mungu mwingine anapaswa kuabudiwa, piga chini huyo jamaa. Akapigwa chini yule sanamu, ile jitu la sanamu likapigwa chini. Lilipopigwa chini, akasema kuanzia leo Mungu ambaye haonekani. Tunaona vijana watatu lakini hatumuoni Mungu wao. Ni mtu wa nne asiyeonekana. Ukiingia kwenye moto anaonekana, mkitoka kwenye moto hayupo. Mnafikiri hayupo, kumbe yuko ndani yao. Unafikiri wanatembea wenyewe, kumbe yuko katikati yao. Hata kama umuoni. Ukiingia kwenye changamoto unamuona ameingia katikati. Changamoto inatoka, alafu mbona tukuingia wenyewe hapa, kuna mtu aliingia na sisi, lakini yuko wapi? Yupo. Mungu wa Kristo yupo. Hajalala kama yule nani yule Bali hajalala, alikuwa anapigwa, yule alikuwa anapigwa kelele kwa sababu alikuwa yupo amelala. Tena aliwadhihaki Elia akamwambia kwamba basi labda mjikate mpaka aone mmelipa gharama nzito, na bado hakuweza kutokea. Ila Mungu wetu yupo. Nebukadreza akasemaje? Mungu wa vijana hawa wa Kiebrania, mimi nimeinua jitu refu, lakini Mungu wa hawa, huyu ndio Mungu anapaswa kuabudiwa. Wakapiga chini yule jamaa, alafu akatangaza kuanzia leo, kuanzia mimi na taifa kwa ujumla, tutamwabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Nisikilize, ulimwengu wa roho unasema hivi, kuanzia leo, kama kwenye familia yenu hatutaabudu hii kitu, tutamwabudu Mungu wa Dismas, tutamwabudu Mungu wa Ibrahim Amasi, Mungu wa Kefa. Na mwana Mungu wako anaabudiwa kwa jina la Yesu. Anaabudiwa kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Naona watu nyumbani kwenu wanamfuata Mungu wako kwa jina la Yesu. Wakati wa kudharauliwa wa Kristo tunauacha mbali kwa damu ya Yesu. Wakati wa kudharauliwa uwe mbali na sisi. Sema uwe mbali na maisha yangu. Sema tena kwa sauti, uwe mbali na maisha yangu. Biblia inasema uweza wake wa kiungu umetukirimia. Tulia, tulia, tulia. No, sorry. Uweza wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, katika kumjua Mungu aliyetuita, sio katika aibu, sio katika fedheha, aliyetuita katika utukufu wake na katika wema wake. Maana yake umeitwa katika utukufu. Kama ilikuwepo hatua ambayo Wakristo wanadharauliwa, ni umekubali mwenyewe kudharauliwa. Lakini tupo kwenye haya majira kabisa. Tuko kwenye majira ya kumtambulisha Mungu kama Mungu na nguvu zake zote na utukufu wake wote. Come on, aibu lazima iondokane na sisi. Kanda la masovera ila gribahande kosa. Mandarabakota laba. Kuna majira ambayo utakuta mtu mchawi anaweza kumwangalia Mkristo hivi na akaumwa. Inapaswa kufika level ambayo tukimwangalia anaumwa mwenyewe. Alafu kwa sababu ile apone lazima aje kanisani, tunamuongoza sala ya toba anakuja. That's all about. Unamwangalia tumbo laanza kuuma. Toka umemwangalia anaendesha mpaka siku ya Jumamosi. Inabidi akufuate akwambie, mtumishi wa Mungu, naomba nipeleke kanisani kwenu. Hawezi kuwa straight ya kwamba toka umeniangalia tumbo langu limevuruga. Inapaswa kufika level ukimwangalia mtu vilivyoko ndani yako vinaanza kutembea. Mkristo unahamishwa mtaa kwa miko ipi? Unapaswa kufika pale. Na ambao walikuwa wanajiita wao ndo nyama kwenye huo mtaa, wao ndo harufu ya ule mtaa, wanapaswa kukuachia mtaa. Sisi ni wapindua meza. Tukisema wapindua meza, tunapindua mashauri. Tuna juu chini chini juu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Kanda la masovera hila kia. Mata la bradegosai. Kanisa la kwanza la mitume hawakuhitaji watembee 10. Hawakuhitaji protocol. Tunaambiwa Biblia inasema Filipo akateremkia Samaria. Alipoteremkia Samaria mambo yakatokea kutokea. Namtaka Mungu akina Filipo mimi. Namtaka Mungu ambaye alikuwa anapindua miji. Simtaki Mungu ambaye unakaa naye afu unapinduliwa mwenyewe. No, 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 no. Unakaa mahali unapindua hilo eneo. Pokea neema ya kupindua vitu. Nasema pokea neema ya kupindua vitu. Pokea neema ya kupindua vitu. Pokea neema ya kupindua vitu. My God. Mandele bradeko. Mungu wa Ibrania watatu alipindua nchi, akaigeuzia nchi kawaida ya ibada. Alafu Mungu wako apinduliwe na roho ya utasa familia yenu. Mungu wako apinduliwe na vitu kufa kabla ya muda wake. Mungu wako apinduliwe na vile vitu. Aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Aliyeko pande wangu ni mkuu sana. Siko peke yangu. Jiambie kwa sauti, siko peke yangu. Nye watu mimi nasikia upako wa Roho Mtakatifu. Nasikia upako wa Roho Mtakatifu. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Tutaanza kusoma kwa sauti. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. And this is what is going to happen. Hiki ndicho ambacho kinakwenda kutokea ndani ya kanisa. Yes. Haya, bali katika mlima Sayuni umeshaona sasa watakuwako wenye kuokoa. Na utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Angalia, bali katika mlima Sayuni, katika mlima Sayuni, katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoa. Mlima Sayuni ni nini? Na mlima Sayuni ni wapi? Mlima Sayuni ni nini na mlima Sayuni ni wapi? Andika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 22. Nataka niweke connection hapo. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 22. Biblia inasema kwamba bali mmekwisha kufikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu, Yerusalemu wa mbinguni, pamoja na maelfu ya malaika, an innumerable company of angels without number. Haisemi tutafika tukiomba sana. Listen to me, nisikie kwa makini. Haisemi tutafika tukifunga sana. Biblia inasema tumekwisha kufikiria mlima Sayuni. Na inatuambia ndani ya ule mlima pana vitu gani ambavyo vinatupa qualification ya kuwa wenye kuokoa. Tumefikiria. Haisemi tutaufikiria. Tumefikiria mlima Sayuni. Inaitwa Yerusalemu ya mbinguni. Tayari uko hapo. Na Biblia inasema hivi, pamoja na malaika elfu nyingi. Alafu inaendelea kusema pamoja na roho za wenye haki. Si sawa? Mkutano mkuu wazaliwa wa kwanza. Alafu Mungu yuko hapo, mwamuzi wa watu wote yuko hapo kwenye huo mlima. Alafu roho za watu wenye haki waliokamilishwa. Endelea kusoma nikufurahisha hapo. Alafu my good God, uko mahali ambapo vitu vyote na watu wote hawa wapo. Listen to me. Sijajua kama usiponielewa kwenye ibada hii, sijajua utanielewa wapi. Angalia, tumekwisha kufikiria. Haisemi tutafikiria. Tumekwisha kufikiria mlima Sayuni. Manake wewe ulizaliwa mara pili uko ndani ya mlima Sayuni, uko humo. Nikuonyeshe vitu gani viko kwenye mlima Sayuni. Cha kwanza viko kwenye mlima Sayuni ni malaika wasio na hesabu. Uko mahali ambako pana malaika wasio na hesabu, wasiohesabika kwa idadi, ni wengi mno. Uko huko. Unakaa hapo, unamwogopa nani? Wakati unakaa mahali ambapo pana malaika wengi wasiohesabika. Hiyo ni moja. Mbili, pana mkutano mkuu wa wazaliwa wa kwanza. Hao watu ambao wamemwamini Yesu, wameokolewa kwa damu ya Yesu, maana ni waamini wenzako. Tatu, pana Mungu mwamuzi wa watu wote. Nne, pana roho za wenye haki waliokamilishwa. Tano, pana Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya wa damu ya kunyunyizwa. Alafu hiyo damu inenao mema kuliko damu ya Abili. Umekaa na hizo package tano kwa mlima Sayuni. Na Biblia inasema kwamba watakuwapo wenye kuokoa kutokea kule Sayuni.
mahali ambapo pana malaika wengi, mahali ambapo my good God, eti nimekaa hapo yani, ndo nimekaa hapo hapo, namuogopa nani? Ndio maana ukiona Biblia inakwambia Bwana ndiye anisaidie, sitaogopa. Elewa umetokea wapi na unaishi wapi. Ndio huko huko. Na kutokea huko Biblia inasema watakuwepo wenye kuokoa. Kutoka Sayuni watakuwepo wenye kuokoa. Imagine unatembea duniani ukiwa na dhamiri inakwambia japo uko duniani lakini uko kwenye mlima Sayuni, mahali ambapo pana malaika elfu nyingi isiyo na hesabu. Unatembea duniani na huo ufahamu. Ndio maana Biblia inasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. We are unstoppable. Hatuwezi kuzuiliwa sisi kutokana na mahali tulipotokea. Biblia inasema hivi, bali katika mlima Sayuni watakuwako. Sema kwa sauti, watakuwako. Nisikilize kwa makini mimi. Ikisema hivi watakuwako maana yake nini? Pana possibility ya wengine kutokuwa wenye kuokoa. Nitakwambia kwa nini. Biblia inasema hivi, kuagizia waliao Sayuni. Maana yake pia na Sayuni pana watu wanaolia. Pamoja na kwamba pana wenye kuokoa, ndio maana watakuwako, inakuonyesha kwamba patakuwa na possibility ya watu hao kuwepo, ila sio wote. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kuagizia waliao Sayuni. Maana kuna watu Sayuni wataendelea kulia na matatizo. Wapewe si mafuta ya furaha badala ya kilio, vazi la sifa badala ya huzuni. Imagine kuna watu ambao watakuwepo Sayuni lakini na huzuni. Wana Mungu mkuu ndani yao lakini wana huzuni. Wako kanisani kabisa, wako kanisani. Na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kuna watu ambao watakuwepo Sayuni lakini wana hofu. Watakuwepo Sayuni lakini ni waoga. Watakuwepo Sayuni lakini wana vilio ndani yao. Watakuwepo Sayuni lakini watafeli pia kwenye maisha. Kataa kwa huyo mtu kwa jina la Yesu. Unapaswa kuwa miongoni mwa watu ambao wako Sayuni na wenye kuokoa. So watu ambao wanakuwa wanagangwa moyo, kuwaganga moyo. Biblia inasema waliao Sayuni kuwaganga moyo. Nakataa kugangwa moyo. Kuwaganga moyo waliao Sayuni. Kuwaganga. That's not good. Mimi ni mwenye kuokoa. Weka mkono wako mmoja usisema mimi ni mwenye kuokoa. Sema kwa sauti tena. Rudia kwa ujasiri mwingi. Alafu inasema kwamba na utakuwa mtakatifu wa mlima, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. You shall possess your possession. Utamiliki miliki zako kwa jina la Yesu. Weka mkono wako mmoja juu, sema nitamiliki miliki zangu. Kuanzia nyuma, sema nitamiliki miliki zangu. Sema tena kwa sauti kubwa. Mstari wa 18. Na nyumba ya Yakobo itakuwa moto. Nye watu. Nyumba ya Yakobo itakuwa moto. Na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto. Na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu. Nao watawaka kati yao na kuwateketeza. Angalia, tukisema Esau, maana yake Esau anawakilisha mfumo wa duniani. Mfumo wa kidunia ni Esau. Destiny ya mfumo wa dunia ni mabua makavu. Destiny ya Esau. Maana yake nini? Wanakuambia hivi kila, maana yake wanavyokuambia kule mbinguni wanakuambia hivi kila mfumo ulioko duniani ni mabua makavu. Unajua kusoma Biblia inasema kwamba mali ya mtu mwovu imewekwa akiba kwa ajili ya mtu mwenye haki. Kwa sababu gani? Mifumo yao yote ni kama mabua makavu. Alafu nisikilize, sisi ndo tutawahukumu kwa sababu nyumba ya Yakobo itakuwa kama moto na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto. Biblia inasema hivi, awafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Sikiliza kwa makini, wewe rohoni Mungu anakutazama kama mwali wa moto. A fiery arrow. Wewe ni mwali wa moto rohoni. Na Mungu ambaye ni baba yako anajiita moto lao. Ndio maana hatupaswi kumezwa na mifumo iliyoko duniani. Sisi ndo tunaihukumu. Biblia inasema hivi, kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Haipo kwenye hatima mtoto wa Mungu, watu wa nje wakuona wanavyopigika. Mnikubalie jamani, haipo, sio destiny yako. Haijaandaliwa hivyo mbinguni, watu wakuona wakiwa wanapigika. Biblia imesema utaona wao wakiwa wanapigika. Nikubalie tu kwenye moyo wako niingize hili neno ili usaidike. Hawataona ukiwa unapigika wao. Hawatakuona ukiwa umekosa jambo fulani, ukiwa umekosa hatua fulani, ukiwa umekosa maisha fulani, ukiwa umekosa matokeo fulani lako kwa jina la Yesu. My God, mtu mmoja arushe mshale wa uovu uje na kuone upo mahali kitandani umefeli kwa sababu alirusha mshale. Wakati Biblia imesema yeye ni mabua makavu, alafu wewe ni mwale wa moto. Manake ulipaswa wewe ukisema kwa jina la Yesu nafuta mfumo wako, mwale wa moto umeenda kwenye mabua makavu na destiny yako unajua ni nini. That's why I am afraid of my words. Ninaogopa maneno yangu kwa sababu sio ya kawaida. Nyema maneno yenu ni ya kawaida tu, alafu maneno ya wachawi yana nguvu kuliko ya kwenu. Wakati na Mungu mkubwa ambaye aliwahi kukuza vishindo vya miguu iliyobomoka bomoka, miguu iliyoharibika, miguu milemavu ya wakoma, alafu una uhakika na maneno yako mwenyewe. Christian, wake up. Amkeni nyie watu wa Mungu. Amkeni usingizini. Mnaaminywa na vitu ambavyo sio vya kuaminya, mnakamatwa na vitu ambavyo sio vya kuwakamata. Kuna kitu kinazungumza kwa ulimwengu wao kinasema, vitu vyako vinaharibika. Wakati waovu wao ni kama mabua makavu, alafu wewe mtoto wa Mungu ni mwale wa moto. So once you speak something, ni moto umeenda pale. I am afraid of myself. Najiogopa mwenyewe, mimi ni tishio. Yes. Mimi ni tishio. Kala mashanda rabakos. Naona Yesu anabadilisha hali yako. Naona Yesu anabadilisha hali yako. Kutoka kwenye ibada ya leo, naomba Mungu watu wapokee nguvu ya kuwa matatizo kwenye mitaa. No, no, sikize, sio kila mtu. Nimeshakwambia watakopo Sayuni pia wenye kuomboleza. So we have to be careful. Kwa sababu kuna wengine ukisema hatuwezi kuwa wote, wewe utakuwa mwenye kuomboleza, utakuwa unalia, tunakupa pipi unanyamaza. Ila sisi tutakuwa kwenye command. Sema kwamba nyumba ya Yakobo itakuwa moto, alafu nyumba ya Yusufu itakuwa mwale wa moto. I am a fiery arrow. Mwale wa moto kwa mikono ya Mungu. Hey. Hamjanielewa tu bado, mko mbali na ufalme wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wewe ni rungu langu. Bwana anasema kale kasendesi kinachofuata na silaha kali ya vita. Kwa nini anasema vile? Maana wewe ni mwale wa moto katika upindo ambao ni uko kwa mikono ya Mungu. Mungu akikurusha ukatua mahali, ukatua mtaa fulani, unavotua tu mpa moto umetoa pale. Na kwa sababu mifumo ya watu wa ovu ni mabua makavu, umeteketeza. Look, mstari wa 19. No, mstari huo wa 18. Na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu, nao watawaka kati yao na kuwateketeza. Naona mtu mmoja mahali hapo na kwenda kuteketeza mifumo ya uovu. Na muona huyo mtu Mungu anamuinua kwenye ibada leo. Nao watawaka kati yao na kuwateketeza, na wala hata salia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo. Mstari wa 19, na watu wa Negebu watamiliki mlima Esau, na watu wa Shefela watamiliki Wafilisti, na watalimiliki konde la Efraim na konde la Samaria, na Benjamin atamiliki Gilead. Na watu wa jeshi la wana wa Mungu, yamkini ulikuwa umetekwa, walio kati wa Kanani watamiliki mpaka Sarepta. Na hao watu wa Yerusalemu waliotekwa, walio Sefaradi watamiliki mji wa Negebu.
Hata kama kuna namna ulikuwa umefungiwa mahali fulani, ukitoka kwenye ibada leo na kwenda kumiliki miliki zako. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 20, mstari wa 21. Tena watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Finally, Mungu anataka tutakapofikia kwenye hiyo point, ufalme utakuwa ni mali yake. Sema nakataa kuwa mtu wa kawaida. Sema kwa sauti kubwa. Namuomba Mungu wa mbinguni kwanza, moja, nitaongea baadhi ya vitu hapa, atakuweka kwenye nafasi ambayo alikusudia kwa ajili yako. Na kwenye hiyo nafasi hakuna mfumo utakuzuia kufika mahali Mungu alipakusudia. Iko ndio kitu ambacho Bwana Yesu anakifanya kwa ajili yako. Alright. So ni agenda ya kinabii Mungu kuinua waokozi kutoka Sayuni ili kuwa majibu kwenye maeneo mbalimbali na kwenye ngazi mbalimbali. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Nataka nikuprovoke vitu fulani hapo. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Chap chap. Nataka muone kitu cha tofauti hapo. Ni kuonyesha unaanzia wapi kuwa na mguso na utaishia wapi kuwa na mguso. Kwa wale ambao mtakuwa mmeamini bila kuacha asilimia hata moja, mtakuwa mmeamini bila kujipunguza, yani mtakuwa mmeamini kwa asilimia zote. Hii itakuwa fungu lenu. Nisikilize kwa makini. Hii ni destiny ya kila mtu wa Mungu. Haya, tutaanza kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Aha. Alafu? Aha. Alafu? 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 Sikilize. Inategemeana na imani yako. Mipaka yetu ya mguso imesemwa hapo. Kuna mipaka minne ya mguso kwa mtu wa Mungu. Sio niite territorial impact, ila niseme tu mipaka ya mguso. And that is your destiny. In the future of every Christian. Iko hapo. Mipaka ya mguso. Haya. Biblia inasema hivi. Nao wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Hebu nisaidie kuandika: 1 kabila, 2 lugha, 3 jamaa, 4 taifa. 1 kabila, 2 lugha, 3 jamaa, 4 taifa. Watakaoamini kwenye kabila mtaishia kwenye kabila, naye sio mbaya ila mimi sioni kwamba ni nzuri. Alafu watakaoamini kutoka kwenye kabila wakaenda kwenye ngazi ya lugha, mtapanda juu na kwenda kwenye ngazi ya lugha. Nilishakwambia hivi, hata kama unaishi kama, sitakufundisha mambo ya kama kama. Kwa sababu sikuoni hapo. Mimi nafundisha kile ambacho nataka nikione miaka 5 ijayo kwa kutokea kwenu. Alafu ngazi ya 3 ni jamaa, ngazi ya 4 ni taifa. Nisikize kwa makini. Anaposema kabila, manake kwa lugha rahisi ni tribe. Na tribe ni social group made up of many families, clans that share the same language, custom and belief. Tunaposema kabila, manake kabila limeungwa na familia mbalimbali na koo mbalimbali, alafu ni watu ambao wanashiriki lugha moja, wanashiriki mila za aina zinazofanana, lakini pia na aina fulani ya imani zinazofanana. Kwa hiyo manake nini? Damu ya Yesu, listen to me you people, nisikize kwa makini. Damu ya Yesu ilisha kutengenezea mlango wa kuwa na mguso wa kikabila, kwa sababu damu ya Yesu ilinunua watu wa kila kabila. Kwa hiyo ilienda kwenye kila kabila iliyoko hapa duniani, alafu ikafungua mlango kwa kila mtu wa Mungu kuwa na mguso kwenye kila kabila. Why don't you believe? Unapata nguvu gani kuamini? Nimekuomba shilingi ngapi ili uamini? Nimeomba hela ili muamini? Sina hata sadaka ya kujiconnect na fundisho mwisho wa ibada. Itakuwa ni sadaka za kawaida kabisa.
Eti damu ya Yesu ilitangulia ikafungua mlango kwenye kila kabila. Ikasema kwamba you can be influential to your tribe. Maana kwa kifupi ni kwamba kuna watu ambao watainua majina ya kabila. Ndio maana mimi situmii Ibrahim Martin kwa sababu Martin ni jina la kizungu. Umenipata? Situmii Martin kwa sababu ni jina la kizungu. Natumia Amasi, that's the brand. Ukisema Amasi tu haipo kwa Wahaya. Huwezi kuipata Amasi kwa Wanyaturu. Amasi ni ya, huwezi ukawapata Amasi kwa Wasukuma. Amasi ni ya Wanyaturu. Kwa maana yake naonyesha mguso kwanza kwenye kabila langu. Kama kwa mfano akina Lissu ni Wanyaturu hao. Kwa ukiona Lissu, John Lissu, Tundu Lissu, neno Lissu tu ni Nyaturu. Kwa hiyo maana yake Mungu analenga ufanye kitu kwenye kabila lako. Na anakuambia hivi, kule kwenye milima Sayuni kuna damu ya Yesu inayozungumza mema kuliko damu ya Habili. Ukituangalia kwa makini sisi familia nzima, mimi naitwa Ibrahim Amasi, Joeli Amasi, Neema Amasi, Emmanuel Amasi, wote wako Facebook. Tuna brand Amasi kwa sababu damu ya Yesu ilianza kushughulika na kila kabila. Maana yake nategemea mtu mmoja Limo, mizimu isimiliki jina Limo. Nategemea Yesu amiliki jina Limo. Tukisema Limo sio Mnyaturu, ni Mchaga straight. Tusema Masawe. Nategemea Yesu amiliki jina Masawe. Watu wa Mungu, aminini. Shayo. Akina Shayo hawapo kwa Wasukuma. Akina Shayo ni Wachaga. Damu ya Yesu imeshaenda kule kwa kina Shayo. Damu ya Yesu, wewe Joakim, imeshashughulika na mizimu ya kina Shayo, imeshaibamiza, alafu imeshashinda. Na inakwambia hivi, there is a wide open door for Shayos. Hatua ya kwanza ni kabila. Sikilize. Sijawahi kuanza kutamani ningekuwa Mkorea. So lugha ya Korea ni ngumu kuliko ya Kinyaturu na ya Kiswahili. Unasikia kuna unaongea, mimi singeweza kuongea hivyo Bwana Yesu. That's very tough. Mchina akiwa anaongea ni kama yani dunia inaisha hapo. Eh? But I'm very proud to be Tanzanian. Very proud. Very proud. Very proud. Very proud. Najisikia vizuri. I'm very proud to be Tanzanian. I'm very proud. Ndio maana kwenye email yangu nimeandika Kisiu. Kwa sababu majina ya mizimu ndio ilikuwa imeenda kwenye haya majina. Yaani mizimu, roho za mizimu. Nisikize nini maana roho za mizimu? Ni kitengo cha mapepo kuzimuni ambayo hurudi duniani na kutafuta majina makubwa. Ni kitengo kuzimuni cha mapepo ambacho hurudi duniani na kutafuta majina makubwa duniani. Alafu ndo ikaingia kwenye Amasi, ikaingia kinasha, inakuwa ni mizimu ya. Ni kitengo cha mapepo, wala sio ni roho za kifamilia. No, roho ambazo zinafanya kazi in positive way kwenye familia, hapana. Kwa maana yake nini? Shetani amejua hayo maeneo, ndio maana ameanza na kitengo cha kwanza, roho za mizimu, kabla ya kufika kwenye taifa. Hamjanielewa bwana. Hamjanielewa. Shetani amejua haya maeneo manne ambayo Yesu aliyalipia gharama akitanguliza damu yake kwenda kwenye haya maeneo manne. Ndio maana shetani ameanza na hatua ya kwanza, ameanza na mizimu. Maana yake nini? Akawa ni shetani mmiliki wa kabila. My good God. Yani leo nimepata picha ya ajabu sana kwa habari kitu. Yani aliwahi kwa sababu watu wangu wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa, ndio maana akawahi kwenye makabila akaweka roho za mizimu zimekaa pale ili amiliki kabila. Oh, tunamnyang'anya makabila shetani. Tunamnyang'anya kwa damu ya Yesu. Tunamnyang'anya kwa damu ya Yesu. Tunamnyang'anya kwa damu ya Yesu. Naona watu wa Mungu wakiinua majina sahihi. Unainua jina la kabila lako kwa jina la Yesu Kristo. Katala masanto bregadosh. Shetani anashangaa akiona Amasi top, Amasi kitaifa, Amasi kimataifa. Mpaka anasema kwamba huyu ameendaje huko jamani, ametokaje? Ni kwa sababu tumepata siri ya kwamba damu iliingia kwenye kabila la Wanyaturu ikadefeat ile nguvu ya mizimu ya Wanyaturu. Alafu kama alivyoenda kuzimuni akamnyang'anya shetani funguo za mauti na za kuzimu. Biblia inasema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, muende mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Alipokuja Yesu akanipa mamlaka yote kwenye roho za mizimu, roho za kabila. So nimeingia kama aliyepewa mamlaka, na mnyang'anya shetani kabila.